Litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama. Vitabu vingi sana vimeandikwa kwa hekima yake mwanadamu, vikitupotosha waziwazi vile twaweza kuishi vyema duniani. Ila yabidi tuelewe kwamba pale mwanzo kulikuwa neno, naye neno alikuwepo kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Neno litasimama, neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama, neno litasimama, neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama.
Warembo wote watapita, wanaume mali safi watapita, wamama wa babas watapita, lakini neno lake Mungu litasimama.
Bei mpya zitapita, wale wameweza watapita, raha za dunia zitapita, lakini neno litasimama.
Neno litasimama, neno litasimama, mambo yote yatapita,
Yatapita, neno lake Mungu,
neno litasimama, neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama.
neno lake Mungu, Ugumu wa dunia utapita, mali ya dunia yatapita, na utajiri wote utapita, lakini neno lake Mungu litasimama. Vyeo vya kisifa vitapita, na falme zote zitapita, vilivyo na milima vitapita, lakini neno lake Mungu litasimama.
Neno litasimama, neno litasimama, mambo yote yatapita, neno litasimama, neno litasimama, neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama.
Tuanzie mwanzo hadi Ufunuo. Agano la Kale na Agano Jipya, neno walioheshimiwa
Neno litasimama, neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama.
na hayatatupa hautalitambua liko imara, neno
Neno litasimama, neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama. Neno litasimama, neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama. Neno litasimama, neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama.
Kifungo cha mauti kitakapoondolewa, tutaimba milele amina. Ninatamani kuwemo kwenye mbingu mpya, wakati waliokombolewa watamwimbia. Kifungo cha mauti kitakapoondolewa, tutaimba milele amina.
Yes. Sijui kama wewe unatamani kuwa na furaha wakati wa siku ile wakombolewa wote watakapookolewa. Ninatamani niwe katika nchi mpya. Saa hii tuko katika dunia ambayo imejaa shida na matatizo. Kumejaa dhuluma, umwagikaji wa damu, mauaji na mambo kama hayo. Sijui whether you are looking for a land. Unatazamia nchi ambayo itakuwa ni ya waliokombolewa. Dunia hii yetu iliuzwa katika dhambi. Dunia hii yetu iko katika dhambi. Na iko na yule ambaye yeye ndiye mkuu wa ulimwengu huu. Wanadamu wote wameshirikishwa katika dhambi, na ndiposa Mungu analeta kwa njia ya Injili neno la kuita watu ili waweze kuitazamia nchi. Waweze kuitazamia nchi. Waachane na mambo ya dunia, waache kukimbizana na mambo ambayo ni ya kuisha, ili waweze kutazamia nchi. Waweze kutazamia nchi. Haya, na ndiposa na sisi tuko hapa tukiwaalikeni ili na nyinyi muweze kuwa wale ambao watakuwa warithi pamoja na Abraham, Isaac and Jacob in that land, katika ile nchi. Sasa karibuni sana. Nashukuru sana mwalimu kwa nafasi ya pekee ambayo ameweza kuwa nayo kutuelekeza moja kwa moja katika suala la mafundisho. Ndio hiyo mambo ambayo yale ambayo mtumishi anayaangazia yanaitwa mafundisho ya Biblia. One of the greatest doctrine, one of the greatest doctrine is truth about God. Hiyo ndio ya msingi. Unajua watu wengi wanasema wameokoka, wanaenda kumtumikia Mungu. Kama leo ilikuwa ni siku ya siku ya kanisa kwa wengi. Wengi wamekuwa kwa makanisa, lakini ukiwauliza yule Mungu ambaye wanamwabudu, wanamjua aje? Inatasema si ni Mungu tu. Ukimuuliza nielezee kwa Biblia huyo Mungu ni nani, amejifunua aje kwa neno lake. Unajua kuna kitu ambacho maandiko yanasema, kitabu cha Mathayo 24 mstari wa 14 inasema, na tena ufalme wa mbinguni, ufalme and the kingdom of the and the gospel of the kingdom shall be preached. Tena habari njema ya ufalme, si ndio? Itahubiriwa katika ulimwengu wote. The gospel of the kingdom. In the gospel which is the good news of the kingdom, ambayo habari njema, maandiko yanasema habari njema ni kwamba Mungu Baba alitoa mwana wake wa pekee. Ni lazima sasa ile ambayo ni injili ambayo itahubiriwa duniani ni kuletea watu vile ambavyo Mungu ameweza kufanya kupitia kwa Kristo. Then we must have a clear understanding of who this God is. Kwa sababu ukisoma Injili inasema ni ya wawili, ni injili ya Baba na injili ya mwanawe, ni injili ya Baba na injili ya mwana wake. So katika ukweli na ukweli, maandiko yanasema John 17 verse 7, 17:7 ama 17:17 inasema sanctify them through thy word, thy truth. Thy word is truth. Ni John 17:7, sio 17:17 inasema watakase kwa ile kweli.
17:7.
In the truth about God, the greatest truth, kwa neno la Mungu. Unajua kwanza unajua, hebu soma hiyo 17:17, soma 17, John 17:17. Sikiza vile inasema.
Yohana 17,
Tasoma kitabu ni Yohana wa kwanza, Yohana 17:17
Yohana 17:17. Naam, inasema aje?
inasema, uwatakase kwa ile kweli,
Watakase kwa ile kweli.
neno lako ndio kweli.
Neno nilikuwa nataka ile ambayo ingine inasema atakayetaka kuyafanya mapenzi ya Mungu 17:7. Pia hiyo ni ingine inasema atakayetaka kuyafanya mapenzi ya Mungu ataelewa na hayo mafundisho. 17:7 Yohana. Haya, soma tusikie vile inasema. 17:7. Unajua tumeombewa, sasa tunaendelea. Mtumishi amefunga kwa ombi. Yohana.
7:17
Asante. Yohana 7 ya John 7:17.
inasema, mtu akipenda kuyatenda mapenzi yake
Naam. If one will to do the will of God,
atajua habari ya yale mafunzo
he shall understand of the doctrine. Atajua habari ya yale mafundisho.
kwamba yatoka kwa Mungu
Kama hayo mafundisho ni ya Mungu.
au kwamba mimi nanena kwa nafsi yangu.
Huyu ni Yesu anasema, unajua kufanya mapenzi ya Mungu sio kufanya mapenzi ya wokovu, ni kwa kufanya mapenzi ya Mungu. Na kwa kufanya mapenzi ya Mungu tutayafanya kwa kuyajua mafundisho. Kwa sababu kuna mafundisho ambayo hayatoki kwa Baba. Si mafundisho yote ambayo yanatoka kwa Mungu. Mengine kuna kikombe ambao unaweza kuwa unanywea, uweze kuwa unanywea kikombe ambacho ni cha shetani kwa njia ya mafundisho. Unajua saa hizi it's very rare. Hawezi saa hii. Zamani ungeenda Misri, walikuwa wanaabudu vyura, walikuwa wanaabudu inzi, walikuwa wanaabudu vitu kama hiyo, walikuwa na miungu ya miti, miungu ya mbao, miungu ya mawe, miungu ya dhahabu. Saa hii ni kwa uchache sana utapata watu wakiwa wana ibada ya miungu kama hiyo, lakini shetani ni yule yule na mbinu zake ijapokuwa anabadilisha, kuna vile ambavyo njia yake ni kufanya watu watoke katika ibada ya Mungu. Sasa saa hii in a way of intellectual, kwa njia ya usomi ya kuelewa, watu wanakuja na people dini wametransfer, wameondoa Mungu kwa njia ya usomi, wameleta usomi wa Mungu mwingine. Saa hii ndio saa hii Wakristo wote duniani, sikiza hiyo ni lesson ya mwalimu. All Christian isipokuwa wale ambao Mungu anawarejesha katika msingi wa kweli, wananyenyekea ama wanatoa ibada zao katika ibada ya madhabahu ya Mungu wa utatu, madhabahu ya Mungu wa utatu. Na huyo sio Mungu wa Biblia. Unajua zamani kulikuwa na Baali, kulikuwa na Ashtoreth, kulikuwa na anaitwa nani? Mungu wa Zidoni alikuwa anaitwa nimenisahau. Baali, the Canaanite god, Ashtoreth, miungu hao. Sasa saa hii usifikiri ya kwamba ati shetani alizindwa ati kwa sababu sasa ni Wakristo. Hapana. Mungu wa kweli aliondolewa, wakaweka miungu wa utatu ambao sio Mungu wa ukweli. Na ndiposa wakati ukweli unapoendelea kuhubiriwa, hii ni pati ya mafundisho ili watu waweze kurejeshwa katika msingi wa kweli. Na ndiposa mwalimu akasema juzi ya kwamba kuna yule ambaye anaitwa Yohana na kuna yule ambaye anaitwa Elija wa wakati wa mwisho. Kazi ya Elija wakati wa mwisho ilikuwa ni kurejeza imani, ibada ya Mungu wa kweli kwa Israeli. Saa hii Israeli wa watu wa Mungu, Israeli wa Mungu wameondoka katika ibada ya kweli ya Mungu, ibada ya kweli ya Mungu. Hii ni challenge. Hii ni challenge. Sijui kama wewe unaelewa Mungu kivipi. Wewe Mungu ambaye unamwabudu ni utatu ama ni Mungu mmoja wa Biblia? Ndio hiyo mwalimu anasema, anafundisha kwamba Mungu wa Biblia sio watatu. Na kama unajua hatuko hapa kivyetu, hatuko hapa kusema ni sisi na ni hivyo. Kama wewe uko hapo na wewe ni Mkristo na unaweza kuprove kwa Biblia Ya kwamba Biblia inafundisha miungu watatu, ya kwamba miungu wale watatu, kuna ile inaitwa classical Trinity, kuna ile ingine ambayo inaitwa consubstantial Trinity, na kuna wengine ambao wanasema ni Godhead. Ati Godhead ni utatu wa Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho. Hiyo sana sana iko na Waadventista wa Sabato. Sijui kama wewe ni Mwadventista wa Sabato, a Seventh Day Adventist. Wao wanasema sisi tunaabudu Mungu tunayemwabudu anaitwa Godhead, ambaye ni version ya utatu, ya kwamba Mungu ni ofisi ya watu watatu, wanaume watatu, three men, wanaume watatu, ambapo isipokuwa ni mpango wa wokovu hakungekuwa na Baba na Mwana na Roho. Ingine inaitwa consubstantial, hiyo ni ya Roman Catholic. Hao wanaamini ya kwamba Mungu ni mmoja, one person, consisting of three persons. Unasikia? Na nikasikia mwalimu akiguza a person with three faces. Sikiza, kama wewe ulikuwa kwa kanisa ya Katoliki, Mungu ambaye unaabudu kama haujui. Unajua wengi ni pride worshipers, wanafuata mababa, wanafuata dini, wanaangalia mtindo wa mambo, lakini hawajui wanaabudu Mungu ambaye ni Mungu, a person with three heads, three faces, a face of the Father and the Son and the Holy Spirit. Inaitwa consubstantial. Enda uangalie dini yako. Na wengine most Christians wanaita classical Trinity, ambao wanaamini Mungu ni watatu, wengine wanaamini hiyo. Sasa Biblia inasema sio hivyo, Mungu ni mmoja, na hiyo ni lesson ya mwalimu, sitaki kuingia kidani hapo. So kwa hivyo kama wewe na ndiposa kama wewe uko hapa na unasikia hiyo sauti na unaweza kuprove wrong, unaweza kuja na Biblia. Ndiposa tukasema tunataka tunaulizwa maswali. Ukuje na Biblia utuambie pale ambapo Biblia inasema Mungu ni watatu ama Mungu ako na sura tatu katika umoja. Tunasoma Biblia ambapo inasema Mungu ni mmoja aliye Baba, na kama vile mtumishi anasema pia huyo Mungu wa Biblia ako na mwana. God is one person, singular, a he. Na akasomea kitabu cha Psalms 83 verse 13, akasema ako na jina. That God, a person, he has a name. He is Jehovah. God is not three, he is a he, a person. Na Mungu huyo hakuna kitu ambacho hawezi. Ako na uwezo wa kutoa mwana kwake ajisimamie akiwa kivyake, na sio na hahitaji mwanamke. Ndio Waislamu wanasema, unajua dini ya Uislamu, kama wewe ni Muislamu, unajua saa hizi the fastest growing religion in the world is religion ya Waislamu. Hiyo ndio the fastest growing. Unapata hata vijana kwa mtaa, kila ambacho wanafanya anasema sasa mimi nimepata dini, nimepata ukweli. Unajua message ya Quran ni moja. Message ya Quran ni hii ya kwamba Mungu hana mwana na hawezi kuzaa na haiwezekani. Kwa hiyo ndio message ya Quran, ya kwamba Mungu ambaye anasemekana ako na mwana, hiyo unaweza hata pigwa na mawe. Ukienda saa hii, ukienda saa hii, ukienda saa hii, hizi nchi za Waarabu, za Waislamu, atihubiri kwamba Mungu wa Biblia ako na mwana, huko sijui wewe utapotelea wapi, kwa sababu karibu unyongwe. Ya, lakini Biblia inasema wokovu wa mwanadamu ama wokovu wetu, wokovu wa mwanadamu ni kupitia mwana wa Mungu. Na ndio sasa injili ambayo inapaswa ihubiriwe kwa ulimwengu, watu wote waweze kuelewa. Hatuokolewi kwa matendo. Mwanadamu alijitenga kwa Mungu. Sasa yeye mwenyewe atajirudisha aje? Kwa sababu imani ya Muislamu ni ya kwamba mwanadamu ataokolewa kwa matendo mema, kwa matendo. Hiyo ndio the message of Quran. Man will be saved by his own works, kazi zake, kwa sababu hakuna mwanadamu ambaye anaweza okoa mwanadamu mwingine. Kwao ni upuzi. Quran kusema ati mtu mmoja anaweza kufa kwa ajili ya uhai wa mtu mwingine, Hiyo ni upuzi. Na ndipo maandiko wanasema hata nafikiri ni Wakorintho wa kwanza 1, kwa Wayunani Injili, kwa Wayunani Injili Kristo ni upuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa Kristo kwetu ni nguvu, nguvu, a power of God ambayo ndio tunayookolewa kwayo. Kama wewe ni Muislamu, kama wewe ulikuwa Mkikuyu, kama wewe ulikuwa Mluhya, kama wewe ulikuwa Mjaluo, ukaona ati mimi ni Muislamu, ujue kwamba umepotea. Hiyo Waislamu wote mwisho motoni, na sio siri. Wale ambao watakataa Injili wakifupiliwa, hakuna wokovu. Unajua watu wengine wanasema hiyo ni judgment unatoa, hiyo ni ukweli, kwa sababu wamemkataa yule ambaye ndio wokovu. How can you reject the salvation of God kwa yule ambaye anatuokoa, na usimame kupigana na yeye, alafu useme utaokolewa, alafu utaenda peponi gani? Kwa njia gani? Na umekataa njia ya Mungu ya wokovu. Kama wewe ni kijana, unajua vijana wengi mtaani wanafuata njia ya Uislamu, okay? Kwa sababu utaruhusiwa kuishi vile ambavyo unataka, ukifikiria kwamba utajiokoa kwa njia zako, kwa matendo yako. Hebu soma, tusomee tumizi kitabu cha Warumi Matendo ya Mitume 4 mstari wa 12. Sikiza wewe kama ni Muislamu, njia ya wokovu, kuokolewa, hata ukienda kwa msikiti mara 10, sio hata mara 5, msikiti mara 10, hata Qurani ukirudia yote uiweke kwa kichwa, umemorize Qurani yote, ufuge mfungo wa Ramadhani. Kuna mfungo wa Ramadhani ambao kufunga siku 30, ujinyime kukula mchana wote, ujinyime kukula, hata uende Meka kurusa mawe huko, ufanye hayo yote ambayo Qurani inakuambia ufanye, huna wokovu. Wokovu Matendo ya Mitume 4:12 inasemaje? Act 4:12.
Inasema wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote,
Naam. Isikiliza hapa, inasema wala hakuna wokovu kwa mwingine aliye yote.
kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu
Hakuna kitu jina ambayo waliopewa wanadamu duniani.
litupasalo sisi kuokolewa kwalo.
Sasa hiyo ndio habari njema ambayo inapaswa iwaendee wanadamu wote wote, hata kuna ambapo imepigwa marufuku hiyo, lazima Mungu atafungua njia ili waweze kusikia hiyo ya kwamba wokovu ni kupitia kwa Kristo, na Kristo sio Mungu wa pili, ni mwana wa Mungu. Kristo ndiye mwana yule wa Mungu. Haya, sasa hii ni masaa ya unabii. Hii ni masaa ya unabii. Karibuni sana katika neno la unabii. Tulisoma neno la msingi na kutuwekea msingi Petro wa pili 1 mstari wa 19 ikasema, nasi tuko na lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia sana mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu. Mungu ametupea unabii ili kuweza kujua vile ambavyo mambo yamekuwa. Ni kwa nini leo kuna shida nyingi sana hivyo kwa mambo ambayo ni neno la Mungu la ukweli. Ni kwa nini dunia saa hii wanadamu, many claim to be Christian, to be followers of God, but the rejectors of truth. Wengi saa hii wanapenda Mungu kwa mdomo, lakini wakati ukweli unapowekwa chini, kama kwa mfano ukiambia watu saa hii, siku ya leo, hii siku ya leo ambayo ilikuwa Sunday, sio hiyo siku ya ibada, sio siku ya ibada ya Mungu wa kweli. Kwambia Sunday ni siku ya kwanza ya wiki hii, inafaa uweze kuwa kwa saba ukilima, ukifanya kazi zako. Leo ndio siku ya kwanza ya juma, na Biblia haisemi, tusomee hiyo kitabu cha Kutoka 20 mstari wa 8. Na hii ni amri ya Mungu. Labda ulikuwa kwa kanisa ukasomewa amri 10 za Mungu. Amri ya 4, amri ya 4 inasema ikumbuke, soma. Acha tusomewe kwa Biblia ili iseme nasema mambo yangu. Exodus chapter 20 from verse 8 inasemaje?
Sema, Ikumbuke siku ya Sabato uitakase.
And this is a commandment. Inasema remember the Sabbath day and keep it holy.
Siku sita fanya kazi,
6 days and thou labor. Siku sita ufanye kazi,
utende mambo yako yote,
ufanye mambo yako yote.
lakini siku ya saba
But the seventh day, this is the Bible and this is the command, God's command. Ambayo inasema but the seventh day
ni Sabato ya Bwana,
is the Sabbath of the Lord.
Bwana Mungu wako.
Bwana Mungu wako.
Siku hiyo usifanye kazi yoyote,
Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwanao wala binti yako wala mtumwa wako,
wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako.
na hata mgeni aliye kwako.
Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu
Sikiliza, sababu gani tunaambiwa tufanye kazi siku sita, siku ya saba ni Sabato? Ni kwa sababu tunarudishwa upaji. Bwana Mungu wetu, Bwana Mungu, unajua hakuna mtu ambaye alijileta duniani, sisi wote ni kuumbwa. Ni kwa sababu ya upaji. Mungu aliyeumba aliumba siku sita, lakini siku ya saba yeye mwenyewe he rested on that seventh day. Sasa Biblia yote, hata makanisa yenyewe ya leo yote, makanisa yote ya Jumapili yanakubaliana ya kwamba siku ya leo sio siku ya saba. Kama wewe haujui, ni wewe haujui. Na kama ukiuliza pastor mwenye atakuwa genuine atakwambia ni ukweli. Sunday is the first day of the week. It's not the seventh day. And Sunday is not the Sabbath. Sabbath means rest. The Sabbath is rest. And Sunday is not the seventh day. Wahubiri, kama wewe unasikia sauti hii na haujui hivyo, unajua watu wanasema haya. Tukiendelea, Biblia yenyewe haisemi remember the first day. The Bible inasema remember the Sabbath day and the seventh day is the Sabbath. Sasa shida ni kwa nini shida ilikuja ijapokuwa dhambi iliingia tu? Kitu ya kwanza yenyewe vita hiyo ilianza mbinguni. Ijapokuwa shida iliingia mbinguni na dhambi, shetani akaja akatoa mwanadamu kwa Mungu. Pia kuna wengine ambao wamehusika kusika wale ambao wanaenda kwa njia ya Mungu. Kuna wale ambao wanasema wao ni wa Mungu. Kuna wale ambao wanajihusisha. Kuna wale ambao wamesimama katika front line kuita watu kwa Mungu, wakisema wao wakiwa ni Wakristo, lakini wamekuwa wale ambao wanaongoza wanadamu katika upotovu. There is a system, there is a power, there is a power ambayo Mungu ameifunua kwa Biblia, ambayo ndio inaweza kulaumiwa kwa kiwango kikubwa kuongoza wanadamu katika giza hii ambayo iko. Na sasa Mungu ametupea, hauwezi jua kwa njia nyingine isipokuwa kwa njia ya kuangazia unabii. Neno la unabii, unabii ndio unaofunua mambo ambayo yalifanyika kwa giza, ikawa sasa watu wengi wanaendelea na hawajui. Ni unabii umefunua mambo hayo. Sasa saa hii Wakristo wengi ambao wanasema wao ni Wakristo, lakini hawaenendi kwa njia za Kristo kama vile inafaa, kwa sababu Kristo yeye mwenyewe alikuwa msabato. Ni nani ambaye ataweza kulaumiwa kuongoza Wakristo kwa njia ya uongo? Hiyo tutaweza tu kuiona kwa njia ya neno la unabii kwa wale ambao ni watu wa Mungu, kwa sababu ni watu wa Mungu tu peke yao ambao wanasikiza neno la Mungu. Kuna wale ambao wanaweza kuwa nominal Christian. Unajua a nominal Christian ni yule ambaye ni Mkristo kwa sababu yeye sio Muhindi na sio Muislamu, yeye ni Mkristo wa jina.
Sababu yeye havai kanzu. Yeye anasema mimi ni Mkristo. Sasa hii tuko na 25 December inakuja hivi karibuni. Tarehe 25 Disemba. Si unaona? Si hata watu wameweka akiba kwa sababu wao ni Wakristo. Utaona sherehe. Unaona wanunue nguo, wakunywe pombe, wengine wakufe siku hiyo, ati wakisherehekea Yesu ambaye wamekataa ukweli wake. Hiyo ni Ukristo bandia. Ukristo bandia. Ukristo sio kwa sababu wewe sio Muislamu ama wewe sio Muhindi. To be a Christian is to follow the footsteps of Christ. Hiyo Petro wa kwanza 2, nafikiri ni 2 mstari wake wa 21. Tusome hiyo tuone kama ni hapo kweli. First Peter 2 verse 21.
Inasema, kwa sababu ndio mlioitiwa,
Naam. Hii ndio mwito wa Wakristo.
maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu,
Yesu aliteswa kwa ajili yetu,
akawaachia kielelezo,
akatuachia kielelezo.
mfuate nyayo zake.
To be a Christian is to follow in the footsteps of Christ, ni kufuata nyayo za Kristo. Vile Yesu alikuwa anaishi na wewe unaishi hivyo. Vile Yesu alikuwa mienendo yake, hiyo ndio Ukristo wa kweli. Yeah. Saa hii Ukristo ni wa jina. Ukristo ni wa jina na hawezi kuokoa, hawezi kuokoa. Sasa ndiposa tunapoangalia unabii we trace back our steps ili tuweze kufuata nyayo za Kristo kama vile ilivyo katika njia zote. Sasa tumekuwa tukisoma unabii na katika unabii tulianza na Danieli sura ya pili, Daniel chapter 2, na hiyo tulipitia tu juu. Tukawa na Danieli sura ya 7, kwa sababu katika kitabu cha Danieli unabii Mungu ameufunua mara nne. Hebu tusomee kitabu cha Job, Ayubu 33 kuanzia 14 mpaka 17. Job, Ayubu 33 kuanzia 14. Inasema aje?
Sema kitabu ni cha Ayubu
Naam. 33 kuanzia 14.
33:14 inasema, kwa kuwa Mungu hunena mara moja,
Yes. Unasikia maandiko anasema Mungu hunena mara moja.
naam hata mara ya pili,
Naam. Hata anarudia tena.
ajapokuwa mtu hajali.
Unajua unasikiza ati Mungu anaweza nena akimwambia mtu. Yaani sikiza, usikie wewe mwanadamu uwe unapita, usikie sauti ya Mungu ikikwambia usipite hiyo njia kwa sababu hiyo ni njia ya mauti. Lakini mwanadamu yule ambaye Mungu anamwambia ajali, aendelee tena, pia Mungu amuongeleshe tena, amwambie tena, hii njia ambayo unapita ni njia ya mauti, ningependa uweze kufuata hii. Sasa hivyo ndivyo maandiko yanasema, God speak once, yeah, even twice, but man, mwanadamu na yeye ajali, hatilii maanani sauti ya Mungu. So kitabu cha hebu endelea kidogo tusikie hiyo.
Inaendelea kusema, katika ndoto,
Basi katika ndoto, katika maono ya usiku,
katika maono ya usiku, usingizi mzito uajiliapo watu,
wakati usingizi unapoajilia wanadamu,
katika usingizi kitandani,
katika usingizi kitandani,
ndipo huyafunua masikio ya watu
ndipo Mungu anafunua masikio ya wanadamu.
na kuyatia muhuri mafundisho yao.
Kwa hivyo Mungu anafunua watu. Tukirudi kitabu cha Danieli tunaona Mungu akanena na Yohana na Danieli mara nne, akiweza kufunua vile ambavyo ulimwengu utakavyokuwa, historia ya ulimwengu na vile ambavyo kutakavyokuwa mpaka itakapofikia wakati wa ufalme wa mbinguni wa Mungu kuweza kupewa wanadamu. Basi Danieli sura ya pili, Mungu akaanza pale akamwonyesha Nebukadneza jozi ambayo tuliona walikuwa ni wafalme ambao walifananishwa na madini. Madini. Pia ufalme wa Kristo ukafananishwa na jiwe.
Babeli ikafananishwa na kichwa. Ufalme wa Kristo Babeli ikafananishwa na dhahabu. Ufalme wa Kristo ukafananishwa na jiwe. Hiyo ni unabii. Tukaingia kitabu cha Danieli sura ya 4, sura ya 7, Danieli 7. Danieli akaonyeshwa wanyama wakubwa wanne, na akasema wanyama hawa walio wakubwa wanne ni wafalme wanne watakaotokea duniani. Mungu akabadilisha njia ya kufunua. Sasa sio madini, akafunua wafalme kupitia wanyama wa duniani. Unajua kusoma Zaburi, I think Psalms. Hebu angalia Psalms, tusomee hiyo Psalms chapter Zaburi 49. Zaburi 49 mstari wake wa 20 na mstari pia wake wa 12. Wanyama hawana akili. Tunajua kwamba wanyama wa mwituni they are very brutal, wanyama ambao ni wakatili. Sasa Danieli sura ya 7, wanyama wa dunia wakafananishwa na wafalme, ukatili, ukatili. Ijapokuwa saa hii kuna falme ambazo ziko zinaonekana kana kwamba zinajali wanadamu. The nature of these kingdoms, they are brutal in nature. Ndiposa Mungu akazifananisha na beast. Iko hapo Psalms 49 verse. Hebu anza soma verse 20 tusikie vile inasema.
Inasema mwanadamu mwenye heshima
Naam. A man to of honor, man to in honor.
iwapo hana akili
Though without understanding, mwanadamu mwenye heshima nawe hana akili.
amefanana na wanyama wapoteao.
I is like a beast that perisheth. Basi Mungu akafananisha wanyama na ukatili wao. Mnyama yule akiwa ako kwa wakati, akifa atakuwa wapi? Unajua wanyama, hakuna nafasi ya wanyama ya wokovu kwa wanyama. Ndiposa mwanadamu ameumbwa akiwa wa pekee sana kuliko mnyama, na ndipo Mungu akampa mwanadamu akili, anaweza kuchanganua dhidi ya mambo ya Mungu ili aweze kutafuta kuenenda katika njia zake. 12 inasemaje? Hiyo hiyo tu, Psalms 49 verse 12.
Inasema 12, lakini mwanadamu hadumu katika heshima, bali amefanana na wanyama wapoteao.
Na mwanadamu anafananishwa na wanyama. Ndiposa basi mwanadamu na wafalme wa duniani wakafananishwa na wanyama. In Daniel chapter 7, ufalme wa Mungu haufananishwi na wanyama, unafananishwa na mwanadamu. Pia ukisoma hiyo Daniel chapter 7 kuanzia verse 14, verse 13, ndio inasema pia akaona mfano wa mwanadamu. Ufalme wa mwanadamu, ufalme wa Mungu unafananishwa au fananishwi na wanadamu na wanyama pale. Ufalme wa Mungu unafananishwa na mmoja aliye mwanadamu. So kichwa, tukasoma kichwa na simba ni kitu moja. Kifua na dubu ni ufalme wa pili ambao Danieli alionyeshwa. Kiuno na chui mwenye vichwa vinne na mabawa manne ya tai ya ndege ni ufalme, na miguu na mnyama wa kutisha pia ni ufalme. Sasa nataka tuingie katika kitabu cha Danieli 8 ili sasa tusikanise yote. Mungu amesema mara nne, amefunua haya 4 times. Mungu amefunua unabii wa wafalme mara nne, Danieli 2, Danieli 7, Danieli 8 na Danieli 11 na 12. Lakini kwa sababu ya muda na nyakati hatutaingia kwa Danieli 11, labda ikibidi basi twende Danieli sura ya 8. The same prophecy, yani unabii ni historia ya wafalme kuinuka na kuanguka kwa wafalme na tabia zao ambazo watafanya, their character, na vile ambavyo wataweza mienendo yao, na how will they conduct themselves, na watahusiana aje na watu wa Mungu na ukweli. These kingdoms Mungu amezifunua ili tujue either a kingdom Will do a harm to the gospel or to the kingdom, ama itaweza kuinua and to restore the truths of the kingdom. So ndiposa Mungu ameweza kutufunulia haya ili tuweze kujua hata nyakati za mwisho vile ambavyo itakuwa, na wakati ambapo dunia itakapojitenga na Mungu, wajua ya kwamba Mungu alikuwa amefunua na watu waonyeshwe vile Mungu alikuwa amefunua, watakaotaka, watakaochagua kurudi kwa Mungu wafanye uamuzi wao. Danieli 8 inasemaje? Tuanze pale.
Inasema,
Danieli 8 kuanzia 1.
katika mwaka wa tatu wa kumiliki kwake Mfalme Belshaza,
Katika mwaka wa tatu wa kumiliki kwake Belshaza,
maono yalinitokea mimi,
Danieli anasema maono yalinitokea, yaliendelea kutokea. Tuendelee.
naam mimi Danieli,
Anasema Danieli, mimi Danieli.
baada ya hayo yalinitokea hapo kwanza.
Akaona maono mengine kando na yale yaliyotokea pale mwanzo.
Nami naliona katika maono,
Haya, anasema katika maono yangu wakati wa usiku niliona,
ilitukia nilipoona,
naam.
nalikuwako huko Shushani ngomeni,
Danieli anasema alikuwa huko Susani ngomeni.
katika wilaya ya Elamu,
Danieli anasema nilikuwa huko Susani ngomeni katika wilaya ya Elamu. Naam.
nikaona katika maono,
Danieli akasema nikaona katika maono,
nami nalikuwa karibu na mto Ulai.
alikuwa karibu na mto Ulai.
Ndipo nikainua macho yangu nikaona,
Danieli akainua macho yake akaona
na tazama, mbele ya mto alisimama kondoo
mbele ya mto alisimama kondoo mume. Kondoo mume ndio huyu, alisimama kondoo mume. Hiyo ni Danieli sura ya 2, unabii ni mmoja. Danieli 2, Danieli 7, Danieli 8, Danieli 11 na 12. Mungu anaonya wanadamu, anafunua mambo ambayo yatakuja na dhuluma ambayo hawa wafalme watafanya. Nikaona mwenye pembe mbili.
mwenye pembe mbili, na pembe zile mbili zilikuwa ndefu, lakini moja ilikuwa ndefu kuliko ya pili, na ile iliyokuwa ndefu, ndefu zaidi ilizuka mwisho.
Naam. Ilizuka mwisho. Tuendelee.
Nikamwona huyo kondoo mume akisukuma upande wa
Akaona kondoo mume akilinda, guarding the territory. Akasukuma upande wa magharibi na upande wa kaskazini na upande wa kusini.
magharibi na upande wa kaskazini na upande wa kusini, wala hakuna mnyama yeyote awezaye kusimama mbele yake,
Hakuna mnyama ambaye alimweza.
wala hakuna mnyama yeyote awezaye kupokonya mkononi mwake.
Naam.
Lakini alitenda kama
Alifanya kama vile alivyotenda.
alivyopenda mwenyewe, akajitukuza nafsi yake.
Naam. Akajitukuza sana. Tuendelee.
Nami nilipokuwa nikifikiri,
Haya, Danieli alipokuwa anafikiri kuhusu habari za huyu mnyama,
tazama, beberu akatoka upande wa
akaona beberu. Beberu anaitwa Ahigo. Akaona beberu ametoka katika upande wa magharibi, west.
magharibi juu ya uso wa dunia nzima bila kuigusa nchi.
Naam. Ni kama alikuwa anapitia juu ya hewa.
Na beberu yule alikuwa na pembe mashuhuri
Beberu huyu alikuwa na pembe moja mashuhuri.
kati ya macho yake.
Naam.
Naye akamwendea huyo kondoo mume
Akamwendea yule kondoo mume, yule ambaye alikuwa na pembe mbili.
mwenye pembe mbili niliyemwona akisimama karibu na mto, akamshambulia kwa ghadhabu za nguvu zake.
Naam.
Nikamwona akimkaribia kondoo mume, akamwonea hasira kali, akampiga kondoo mume,
Akamwonea hasira kali kondoo beberu akampiga kondoo mume,
akazivunja pembe zake mbili.
akavunja zile pembe zake mbili.
Na huyo kondoo mume alikuwa hana nguvu kusimama mbele yake.
Yule kondoo, the lamb, kondoo hakuwa na uwezo wa kusimama mbele ya beberu mwenye pembe moja mashuhuri. Hii ni Biblia inafundisha, na ndiposa tukasema tunafundisha na picha, kwa sababu Mungu amesema tufundishe hivyo.
Mbali akamwangusha chini,
Kondoo huyu mume akamwagusa chini beberu. Beberu akamwagusa chini kondoo mume. Naam, tuendelee.
akamkanyaga kanyaga,
Akamkanyanga kanyanga.
wala hapakuwepo awezaye kumwokoa kondoo mume katika mkono wake.
Hakuna mnyama ama mwanadamu ama nguvu ama yeyote aliyeweza kumuokoa kondoo mume katika mikono mwa beberu.
Na yule beberu akajitukuza sana,
Basi alipomwangamiza akajitukuza.
na alipokuwa na nguvu,
Alipokuwa na nguvu,
pembe ile kubwa ilivunjika,
pembe yake moja ikavunjika.
na badala yake zikazuka pembe nne mashuhuri
Kukawa na pembe nne. Sasa hapa hatujaweka pembe nne ambazo yule pembe zilizotoka kukatoka pembe nne.
zilizoelekea pepo nne za mbinguni.
Naam.
Na katika moja ya pembe hizo
Katikati ile ya pembe inasema na Biblia ya Kizungu inasema and out of one of them. Haisemi ni pembe na haisemi ni pembe ama kuna vitu mbili hapo. Inasema ikazielekea pande nne zilizotoka zitokazo pepo, na katika moja ya hizo. So asemi kama ni pembe ama ni pepo ya, lakini hatuko hapo. Kwa moja ya hizo kukatokea pembe ndogo
iliyokuwa sana
ambayo hiyo pembe ndogo, a little horn grew exceedingly, ikakuwa sana.
upande wa kusini na upande wa magharibi
South west,
na upande wa nchi ya Uzuri, nayo ikakuwa
na upande wa nchi ya uzuri. Nayo hii pembe ndogo ikakuwa
kiasi cha kulifikiria jeshi la mbinguni.
ikafikiria jeshi la mbinguni. Hiyo ni pembe ndogo.
Ikaangusha chini baadhi ya jeshi lile
Sikiza vile maandiko anasema ikaagusa chini baadhi ya jeshi, host. Biblia ya Kizungu inasema host, ikaagusa chini baadhi ya jeshi
na ya nyota ikazikanyaga, naam, ikajitukuza hata juu yake aliye mkuu wa jeshi hilo.
na nyota ikazikanyanga, na ile pembe ndogo ambayo ilitokea kwa out of one of them, either horns or wheat, ikatoka inasema ikajitukuza juu ya mkuu wa jeshi.
Ikamwondolea sadaka ya kuteketezwa ya daima,
Sikiliza vile ambavyo Mungu anafunua ukweli wa nyakati za mwisho. Ikamuondolea sadaka ya kuteketezwa ya daima,
na mahali patakatifu pake
na pia ikamuondolea pahali pake patakatifu.
pakaangushwa chini.
Ikapagusa chini.
Na jeshi likatolewa kwake pamoja na sadaka ya kuteketezwa ya daima kwa sababu ya makosa, nayo ikajiangusha kweli hata chini.
Naam. Hii pepe dogo ikaagusa kweli hata chini,
Ikatenda ilivyopenda
ikafanya kama yenyewe ilivyotaka kufanya na ikafanikiwa sana.
na kufanikiwa. Ndipo nikamsikia mtakatifu mmoja akinena,
Danieli akasikia mtakatifu akisema.
na mtakatifu mwingine akamuuliza huyo aliyenena, haya maono katika habari ya sadaka ya kuteketezwa ya daima
Danieli aliposikia, alisikia, sio yeye aliulizwa, akasikia mtakatifu akiuliza mtakatifu mwingine, haya maono ya sadaka ya kuteketezwa ya daima.
na lile kosa lifanyalo ukiwa.
Na hiyo sasa, hiyo pembe ndio hiyo Daudi anaita ndio kosa, anaita abomination that bringeth desolation, that power of that little horn ndio anaita. Na hiyo ameita aje na Kiswahili? Na hiyo
Inasema, na lile kosa lifanyalo ukiwa
na lile kosa ambayo inafanya ukiwa, yani ile ambayo inaondoa ukweli, inakanyagia chini ukweli, inaondolea Mungu sadaka ya kuteketezwa daima, inaondoa hekalu yake, itakuwa mpaka lini?
yataendelea hata lini kukanyagisha patakatifu na jeshi?
Naam, ruka uende mpaka mstari wake wa 16.
Inasema 16, nikasikia sauti ya mwanadamu katikati ya mto Ulai
Yeah. Danieli akasikia sauti ya mtu wa mfano wa mwanadamu katikati ya mto Ulai ikisema,
iliyoita na kusema, Gabrieli, mfahamishe mtu huyo maono haya.
naam. Aya, Danieli akasikia sauti ikisema, Gabriel, make this man understand these visions. Unajua, hebu soma 17 usikie.
Inasema 17, basi alipakaribia mahala niliposimama, nami naliogopa alipokaribia, nikaanguka kifudifudi. Lakini aliniambia, fahamu, e mwanadamu,
Fahamu ewe Danieli, ndio anaitwa mwanadamu. Fahamu haya maneno, haya maono.
kwa maana maono haya ni ya wakati wa mwisho.
Sasa sikiza, unajua hii ni ole. Unaona watu wanasema sisi ni Wakristo. Sisi hatuhitaji kujua mambo hayo. Wakati ambapo na katika makanisa ambapo watu wanapenda na mapasta wao, hii mambo hawawezi kuambia. Unajua kuna kitu ambacho mimi inanipeaga huzuni sana ndani ya moyo. Unajua kile ambacho kinanipeaga huzuni ndani ya moyo, ninakuwa na furaha ya kwenda kuhubiri, lakini wale ambao unahubiria hawajali, ndio hawa anapita tu. Anasema mimi niko na pasta wangu, mimi ni kanisa, mimi si ndio hiyo. Sikiza, ndivyo maandiko anasema hii itahubiriwa ili kuweza kuwa ni witness, ushuhuda, ushahidi ya kwamba ilihubiriwa, waliletewa, lakini hawakujali, hawakuwa na shughuli. Danieli anaambiwa, yani Danieli anahuzunika anapoona mambo ambayo yanafanyika, na mbingu inasema Gabriel, Gabriel, Gabrieli, fanya huyu mwanadamu aweze kuelewa na hii maono na hii maneno, kwa sababu ni ya wakati wa mwisho, na wale ambao itakuwa inawahusu ndio hawa wanapita, ndio wewe. Ndio wewe ambaye unapita hapa, unaona wewe uko sawa, wewe unaona uko sawa, unapita uende ukapike, ukule, ulale, uamuke, uende shughuli. Hauna nafasi ya kukuja usimame hapa. Wewe mama, ni wewe naambia, sio yule, ni wewe naambia. Ni wewe umesikia sauti. Wewe ambao unasikia, wewe unapita, ni wewe. Hii mambo yanahusu wewe, ni ya wakati wetu, ni ya wakati wako, ni ya wakati wetu. Wewe mwanaume ambaye uko hapo, wewe msichana, wewe unaona ni mzuri, wewe huhitaji kujua, wewe uko sawa. Yaani dunia haina shughuli. Unaona katika huu mfano wa kwanza, kabla turejelee pale Danieli sura ya pili. Unajua Daniel chapter 2, the great image, ule mfano ambao Danieli aliweza kuonyeshwa, kichwa cha dhahabu, mikono ya fedha, kiuno cha shaba, miguu ya chuma. Unajua zamani zile dhahabu ilikuwa, utajiri ulikuwa, inaonyesha kuhusu vile ambavyo pia dunia itakavyokuwa inajigeuza katika hali ya economy. Kuanzia wakati ule dhahabu, dunia ilikuwa na mali. Ukisoma katika kitabu I think ni Kings, inasema katika ufalme wa Israeli zamu ya Suleimani hakukuwa na kitu cha fedha. Fedha haikuhesabiwa kitu, vitu vyote vilikuwa ni vya dhahabu. Ndiposa hata hekalu ambayo iliweza kujengwa wakati ule, hekalu ilikuwa imejengwa ikamaliziwa na dhahabu, finishing ya gold. Vyombo vya hekalu vilikuwa ni vya dhahabu. Saa hii hata wanadamu wanaweza sema wameendelea sana, hauwezi pata mjengo kama ule. Lakini pia wakati ule wa zamani, na ndipo maandiko yanasema yanalinganiza watu wale wa zamani na kweli. Unajua saa hizi watu wanasema ati Sodom ilichomwa. Wao wanaona kama wangekuwa Sodom wangekuwa wazuri, hawangechomwa. Saa hii watu wa Sodom, watu wa Sodoma, watu wa siku ya Zakarika, ijapokuwa hata wao wataangamia katika ile hukumu ya mwisho, lakini wataangamia wakiwa na huzuni kwa ajili ya kizazi ambacho kitakuwa wakati wa mwisho. Yaani ati kuna watu ambao walikuwa wakati wa mwisho walihubiriwa, watu walijaribu kuwaletea ujumbe waweze kuwafunulia, hawakujali. Kule Kule Sodoma, isipokuwa ni Lutu. Nafikiri Lutu hakuwa anahubiri. Lutu, maandiko anasema kile ambacho Lutu alikuwa anafanya ni kuumizwa moyo na matendo ambayo yalikuwa yanafanyika huko Sodoma. Labda alikuwa anawaambia hii haifai, lakini nafikiri labda hakukuwa na mahubiri kama haya ambao Lutu alikuwa anasika machini kama hizi kuwaonya watu wa Sodoma. Ndipo maandiko anasema Sodoma, kazi ambayo Yesu aliifanya kwa kizazi fulani ingefanyika Sodoma. Maandiko anasema Sodoma ingekuwa mpaka sasa. Miguu ya chuma ambayo ni ya wakati wa mwisho inafananishwa na mioyo ya watu saa hii. Mioyo ya watu vile ambavyo itakuwa migumu kwa ajili ya neno. Lakini ndio hiyo, nafikiri ni Timotheo ngapi? Tusomee Timotheo wa kwanza, Timotheo wa pili. Second Timothy chapter 3 kuanzia verse 1 mpaka verse 5. Ni Timotheo wa kwanza ama ni wa pili? Timotheo wa pili 3. Ni 3 ama ni 5? Timotheo wa pili 5 3. Timotheo wa pili 3. Haya, sawa, asante. Timotheo wa pili 3 kuanzia mstari wa kwanza inasema,
Inasema, basi wewe mwanangu, uwe hodari katika neema.
naam, basi wewe mwanangu. Timotheo wa pili. Wa pili 3.
Inasema, lakini ufahamu neno hili,
Naam. Lakini ufahamu neno hili.
ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari.
In that times, perilous times will come. Takuwa nyakati za hatari.
Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe,
Watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe,
wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu,
wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, matukano, hawatii wazazi, hawana shukrani, sio wasafi, hawapendi suluhu, hawana kizuizi, intemperate, wakali, wasaliti, wakaidi, Unasikia wenye kupenda anasa kuliko kupenda Mungu. Mambo ya anasa, mambo ya kujifurahisha na kufurahisha mwili. Lakini wanataja jina la Mungu kwa mdomo, lakini kwa matendo wamemkana Mungu. Malizia.
wenye mfano wa utauwa,
Unasikiza saa hii ukiuliza mtu Bwana wewe si uende usikize neno. Mimi nimeokoka na Yesu ni Bwana. Hata leo nimeshinda kwa kanisa. Kuna mfano wa utaua kwa kinywa, kwa muonekano ni anapenda Mungu, lakini
lakini wakikana nguvu zake hao.
but they deny, wamekataa God's power. Unajua nguvu ya Mungu ni ile ambayo inaleta wokovu, ndio injili. That which that saves is God's power, the gospel. Yani kwa muonekano wa nje, kwa kukiri, wanapenda Mungu, wanaongea kuhusu mambo ya Mungu, lakini they reject the power of God, the true gospel that saves. Inapoletwa ndiposa utajua ya kwamba wao hawapendi Mungu na hata hawamjui. Ndipo mioyo yao itakuwa kama chuma, mioyo itakuwa kama chuma. Sasa turudi pale 17, Danieli 2, Danieli 8:17. Ndipo ikasema maono haya mfahamishe huyu mtu aweze kujua, kwa maana maono haya ni ya wakati wa mwisho. Na saa hizi tuko hapo. Saa hizi ndio Danieli anaposimama ili watu waweze kuelewa na ukweli alionena. Mambo ambayo hayakuwa ni ya watu wa kizazi kile, saa hii yanafunuliwa. Lakini watu ni kupita shughuli, kutafuta chakula kule, hana haja. Wahubiri tuliwahubiri. Nyinyi wewe hubiri wende. Tahubiri tutaenda. Lakini unajua kuna ile inaitwa judgment. Ndiposa katika ujumbe wa malaika watatu unatangazia watu hukumu ya Mungu. Hukumu ya Mungu.
Unajua kuna watu ambao wanakuwa na kazi ngumu kama wahubiri, wazi ya wahubiri, kwamba ufanye kazi mingi kuja uambie watu wengine wanasema tuko na wahubiri wetu. Sema tuendelee. Hiyo ni 18.
Inasema 18. Basi alipokuwa akisema nami,
Alipokuwa akisema nami yule Gabrieli,
nalishikwa na usingizi mzito,
Danieli akashikwa na usingizi.
na uso wangu ulielekea nchi.
Enda 19.
19.
Na
Akaniambia, tazama, nitakujulisha yatakayokuwa wakati wa mwisho.
Gabrieli anamwambia Danieli, I'll make thee understand, nitakufanya uyajue yatakayokuwa siku za mwisho. Kwa hivyo mambo haya tunasoma, hatusomi mambo ambayo yamepitwa na wakati, si mambo, this is not a wastage of time, sio historia, It's like a part of history, lakini inatufunulia vile tumetoka na inaguza pahali petu. Kwa nini alifanyika hivyo? Mungu alikuwa na mpango gani? So tunasoma mambo ambayo pia ni yetu, ni ya wakati wa mwisho.
Nitakujulisha yatakayokuwa wakati wa mwisho
Na kujulisha yatakayokuwa wakati wa siku za mwisho, wakati wa ghadhabu.
wa ghadhabu, maana ni ya wakati wa mwisho ulioamriwa.
The vision, jozi hiyo ni ya wakati wa mwisho ulioamriwa. Mungu ameamua, ametenga vile ambavyo itakuwa kwa wakati wake. Haya, turudi tafsiri ya hiyo kondoo. Yule kondoo mume ndio tunapewa tafsiri yake. Anasema 20.
Anasema, yule kondoo mume
Haya, tulikuwa tumesoma Danieli akaona kondoo mume ambaye alisukuma kusini. Yule kondoo mume nam
uliyemuona mwenye pembe mbili, hizi ndizo wafalme wa Umedi na Uajemi.
mwenye pembe mbili. Haya basi, kwa hivyo unabii wa Danieli sura ya 8 haujaanza na Babeli, kwa sababu Babeli ni kuisha inaisha. Babeli, Babylon is on its expiring times. So na wakati when the kingdom haiko, hailetwi kwa unabii. So in this time ni wakati wa Wamedi na Uajemi ndio wanaotawala wakati ambapo ni wakati wa ufalme wa Babeli, Belshaza akiwa anatawala, lakini Babeli inapita, inaisha. So Babeli haina future hapo, so haiko. So tunaanza Daniel chapter 8, inaanza na Greece, inaanza na Medes, the Medes and the Persian. Kwa mfano wa kondoo, the he goat, no, kondoo mume, sio kondoo mume. Mtumishi mwenzangu, nafikiri mambo haya sio mazito, si ndio?
La hasha.
Sio mazito, si ndio? Tunasoma vile Biblia imeyaweka wazi. Hii ni unabii. Usipoelewa na unabii, unajua wakati mwingine watu wanasema kuna wahubiri bora wanaingiliaga makanisa, wanahubiri kuhusu makanisa mengine, mara wanaita makanisa majina. Hapana, sikiza. Usiposikiza unabii vile ambavyo Mungu ameweza kufunua, kwa kukosa kuelewa, ndio yule ambaye atakuja into this conclusion kwa kukosa ufahamu wa neno la Mungu. Sasa tunaweka msingi. Nafikiri hakuna kitu kingine ambacho tumesoma hapa. Tumekuwa tukisoma Biblia, tumekuwa tukisoma unabii kama vile Mungu ameufunua. Danieli sura ya 2, Mungu akasema hao kichwa ni ufalme wa kwanza, si ndio ilisema? Na kifua ni ufalme wa pili, na kiuno ni ufalme wa tatu ambao utatawala duniani, na miguu utakuwa ni ufalme wa nne utakaokuwa na nguvu mfano wa chuma. Tukakuja kwa Danieli sura ya 4, sura ya 7, ikasema wanyama wale wakubwa wanne watakuwa ni wafalme wanne watakaotokea duniani. Na tukasikia habari za pembe zile 10 ni wafalme 10 watakaotokea juu ya mnyama wa nne. Na yule pembe dogo pia utakuwa ni ufalme ambao utanena kinyume chake aliye juu, utaazimu kubadili majira na sheria, utatesa watakatifu wa Mungu. Sasa tunasikia hivi ni Biblia inasema, sio sisi. Kile ambacho sisi tunafanya Ni kusoma Biblia na kuleta unabii kama vile Mungu ameweza kuufunua, na amerudia hiyo Danieli 2, amerudia Danieli 7, amerudia Danieli 8 kwa njia ya wanyama. Sasa hapa anatumia wanyama ambao wanatolewa kafara. Daniel chapter 8, mnyama wa kwanza ambapo amesema the first this lamb with two horns are the kingdoms of Medes and Persian. Ni yeye amesema. Kwa hivyo ukitengeneza chart ya prophecy, this Daniel chapter 8 inakuja the he goat, the lamb with two horns, inaanza kwa hiyo huyu dubu ambaye ni kifua, ambayo alikuwa ufalme wa pili kwa Danieli sura ya pili, Danieli sura ya pili, ufalme wa pili wa kiuno wa kifua, ambao ni ufalme wa pili wa Danieli sura ya 7, ambao ni dubu. Lakini kwa Danieli sura ya 8 ndiye wa kwanza, hii the lamb. Na wa pili naye ni nani? Naye kondoo mume naye ni nani? Kondoo mume.
Inaendelea kusema, na yule beberu
Na yule beberu
mwenye manyoya mengi
mwenye manyoya mengi.
ni mfalme wa Uyunani.
So the second beast in line of Daniel chapter 8, the second beast, which is a he-goat, is Grecian Empire. And Greece in Daniel chapter 7 alikuwa ni fourth beast ambaye ndiye alikuwa anafananishwa na kiuno cha sanamu ya Daniel chapter 2 ambao ulikuwa ni ufalme wa tatu. Ufalme wa tatu. Kwa hivyo Mungu akiwa anatupea mtiririko wa wafalme na tabia zao na vile ambavyo watafanya, then ni lazima kuweze kuwa na ufalme wa nne. So ufalme wa nne, endelea 21.
Inasema 21, na yule beberu mwenye manyoya mengi
Naam. Na yule beberu, huyo beberu mwenye manyoya mengi ni mfalme wa Uyunani.
ni mfalme wa Uyunani, na ile pembe kubwa iliyo kati ya macho yake ni mfalme wa kwanza.
Haya, kwa hivyo Mungu anaendelea anapeana details kusema that one, that hiyo horn, pembe moja mazuri ambayo ilikuwa juu ya yule beberu, yule beberu ni mfalme wa kwanza, the first king of Christian Empire. So unajua wakati tunapofundisha unabii tunatumia Biblia na pia kuna historia. We use the Bible and history. Ndipo unaona Mungu ameweka kwa kile ambacho hakikosei. Ndipo maandiko yanasema unabii haupaswi kufasiriwa jinsi mtu apendavyo. Atufasiri Biblia vile ambavyo sisi tunasema. Ukiuliza wakati Greece, when Greece ilipokuja katika stage, historia inasema mfalme wa kwanza wa Greece alikuwa anaitwa Alexander the Great. Alexander. Na historia inasema Alexander alikufa kwa sababu alishindwa kudhibiti moyo wake. Unajua Alexander, maandiko yanasema aliuawa na pombe. Alexander the mighty general, the mighty king, mfalme yule aliyekuwa mkuu wa Uyunani. Na ndipo katika yale mabawa ya ndege, mabawa ya ndege ya huu ufalme wa pili inasimamia uharaka, ambapo Greece iliweza kukonka nayo dunia. Swiftness, the four wings of a bird, haraka. Sasa maandiko yanasema, ni maandiko yanasema, sio sisi. Hata ile pepe moja ni ufalme wa kwanza wa Uyunani. Ambapo tuendelee kusoma.
Inaendelea kusema
Naam, yuko mstari wake wa 23 nafikiri.
23.